Leo napenda kuwataarifu kwamba tuko mbioni katika kuelekea fainali ya kombe la Suluhu Cup ambalo linachezwa katika jimbo hili la Gando, na madhumuni ya kuweka ligi hii ni kumsapoti rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia kuweza kutekeleza ahadi na ilani ya chama changu cha Mapinduzi kama inavyotuelekeza sisi viongozi kuweza kukuza michezo mashuleni, mitaani, katika ukurasa wake wa 145 kama sikosei, kifungu G imetuelekeza hivyo, na hatuna budi sisi viongozi kuanzia ngazi ya chini huku tuliko hadi ya juu kuweza kuchapuza kasi ya michezo ndani ya taifa letu hili. Michezo ni ajira sasa duniani, lakini pia michezo inawasaidia wananchi katika kuepukana na maradhi nyemelezi, lakini pia inawaunganisha watu kuwa kitu kimoja. Mara kadhaa tunaingia katika migongano ya sintofahamu na tofauti za mitazamo ya kisiasa, lakini tofauti ya mitazamo ya mambo mbalimbali ndani ya jamii. Hivyo ni wajibu wetu kama viongozi kuweza kuweka wananchi kuwa kitu kimoja na maelewano ya pamoja. Taifa lolote linalotaka kupiga hatua za maendeleo mbele kwa kasi kubwa lazima liwe na vijana walio united and connected for real. Kwa hiyo hilo ni moja kati ya lengo kuu la kuweza kuweka Suluhu Cup ndani ya jimbo letu hili la Gando. Ni waombe wadau wote wa michezo wa Tanzania, Zanzibar kwa ujumla, lakini Pemba na ndani ya jimbo la Gando tuweze kushiriki kwa pamoja katika siku ya tarehe 4, siku ya Jumapili, katika fainali hii ambayo itachezwa insha Allah ndani ya uwanja wa Kinyasini Uwete Pemba pale, katika kumtafuta mshindi sasa wa kuweza kuchukua kombe hili la Suluhu Cup ambalo litakuwa na thamani ya shilingi milioni 7 mshindi wa mwanzo, mshindi wa pili atapata shilingi milioni 4, lakini mshindi wa tatu atapata shilingi milioni 3 pamoja na jezi, viatu, medali na vitu vingine. Tunafanya haya kusudi kuweza kutia mori vijana wetu kuweza kupenda michezo na kuweza kuondokana na ile idle mind. Wazungu wanasema idle mind the devil's workshop. Kijana akiwa hana kazi tu anakaa, kikubwa atapiga stori za ukweli na uongo, atafanya vitu visivyokuwa na heri ndani ya jamii, kitu ambacho mwisho wa siku inakuwa ni mzigo kwa serikali. Na natoa wito kwa ndugu zangu ambao wako katika ligi hii sasa hivi na inaendelea katika kuelekea ukingoni, tuweze kuvumiliana na tuwe na uvumilivu na ustaarabu wa hali ya juu, tusivutane, tusitupiane maneno kwa zile ambazo timu hazikubahatika kuingia katika robo fainali, nusu fainali, hata kuelekea fainali, basi ziwe na uvumilivu. Tunazo weakness kadhaa kama binadamu, na katika viwanja vyetu hivi vya mitaani kwa kweli hatuna viara kwamba labda kama refa hakuweza kuona kitu fulani ikawa tena ni nongwa. Tuvumiliane, inshallah tutazidi kuweza kuangalia namna gani ya kuweza kuboresha katika siku za usoni. Kikubwa tusigombane, lakini tulete burudani na tuburudike sote kwa ujumla. Tuweze kuitengeneza ligi yetu hii iwe ni miongoni mwa burudani na starehe. Tucheke, tupeane tano inshallah mwisho wa siku, na kesho kesho kutwa kama wewe ulitolewa mapema, huenda wewe ndio ukawa mshindi. Kwa hiyo naomba tu wananchi wa jimbo la Gando tudumishe amani na tuiheshimishe ligi hii kwa sababu imebeba jina la baba wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndio maana inaitwa Suluhu Cup. Na kwa wale wenzangu ambao bado wanafikiria katika kukwamishana kwa sababu ya mitazamo ya kisiasa, tuondokane na huko. Sisi wote ni Watanzania, ni Wazanzibari, lazima tuweze kuungana kwa pamoja, tukutane 2025 kwenye majukwaa kupingana katika mitazamo, lakini sio sasa hivi kukwazana na kuweza kurudishana nyuma katika shughuli za kimaendeleo na za kuchangamsha jimbo letu la Gando kama hizi za ligi ya Suluhu Cup.